Baba Levo historia yake na yangu hatupishani sana. Mimi akaanza muziki watu wamemdharau sana ujue. Uongo kweli? Sana. Lakini leo katika nchi hii mimi ndo mwakilishi wa kwanza kwenye muziki. Uongo kweli? Napokuwa mimi mwakilishi wa kwanza kwenye muziki, maana Kigoma ndo mwakilishi wa kwanza kwenye muziki. Hii chata ya Kigoma, nembo ya Kigoma, imetokea Kigoma, inapoongoza kwenye muziki, maana Kigoma ndo inaongoza kwenye muziki. Uongo kweli? Wakati naanza akaongea sana, oh huyo eti sio hajasomea muziki, sio nini, nikasema wewe njoo na makaratasi yako ya muziki, afu mimi natoka na elimu ya mtaa, afu tulete matokeo nikuoneshe maajabu. Kama kuna kiumbe chochote kinafanya muziki nchi hii kinaniweza, kisogee mbele yangu. Kama kuna kiumbe chochote, niwaambie kitu, Kigoma wewe. Hapa katikati nilikuwa niko na harakati nyingi za kimataifa, huku nyuma kwa kuna dharau nyingi za kijingajinga. Nikasema hawana adabu hawa. Nikawatia misumari. Misumari inaitwa shikeni adabu. Nimeweka ile misumari, nikaka namba 1 2 3, nakuja kenge yote nasogea hapa. Mpaka sasa hivi nataka kuna tushamaliza ndio watu wanaanza kusogea sogea tu. Lakini ile nilitoa kwa kuwashikisha adabu, kama shikeni adabu na mtoto huyu wa Kigoma, shika adabu. Sasa Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wakati anaanza shughuli zake watu walikuwa wanamdharau. Hawakujua huyu ana akili kiasi gani. Hawakujua ni jembe kiasi gani. Ndugu yangu mimi nakujua, njoo nakujua akili yako kubwa kiasi gani. Jamani, Baba Levo ana uchungu na Kigoma. Baba Levo ndio mtu tunataka tumpigie kura kwa sababu ataleta matokeo Kigoma.